Kihamehame hichi si cha ghafla kama mnavyodhania, kwa sababu sisi katika hicho chama cha CUF tuliokuwepo tayari tuliona maandishi yako ukutani na tukajua, kwa sababu mzozo huu au mgogoro huu si mgogoro wa huyo bwana ambaye ndio anajitokeza, lakini mgogoro ambao ni wa dola. Kwa hivyo tukajua madamu dola imedhamiria, basi watafanya kila njia ili kuhakikisha lengo lao linafikiwa. Kwa hiyo sisi tunajiandaa pole pole, chini kwa chini huko. Tulikotegemea mahakama tupe haki, hatukupewa mahakama, hatukupewa haki na mahakama. Tukasema lazima tupate jukwaa jingine la kufanya siasa kuelekea uchaguzi.
Amua kujiunga na ACT Wazalendo ambayo tunajua ni chama unaweza kusema bado ni kichanga sana, na mmetoka kwenye chama ambacho kimekaa kimedumu nadhani takriban miaka 20 halafu 30, halafu mkajiunge na chama ambacho ndo kwanza.
Ndio. Kwanza unaangalia uchanga si hoja. Hoja ni dhamira ya chama chenyewe. Hoja ni viongozi wa chama hicho, how serious wako vipi katika kufikia malengo yetu. Lakini vile vile hoja ni kwamba je, malengo yetu na yao yanaweza kuoanishwa na ikawa ni lengo lile lile. Lakini tumeona kwamba ACT Wazalendo yana malengo yale yale ya kuleta demokrasia katika nchi.
Nyie na wao mnafanana hasa kwenye demokrasia, lakini kulikuwa na sera nyingine ambazo ukiangalia ACT kidogo kama ujamaa ujamaa zaidi. Hamuoni sera au itikadi zinatofautiana katika masuala mengine?
Swala la itikadi, ni kweli itikadi yetu sisi ni uliberali, wao ni ujamaa. Na swala hili tuliangalia, lakini sote tukaona kwamba hili swala tukikaa pamoja ni swala ambalo tunazungumza na kuona kwamba kwa kipindi hichi Tanzania inahitaji itikadi aina gani. Kwa hilo wao hawana matatizo kwamba tukae tuamue, na sisi hatuna matatizo vile vile.
Kwa hiyo bado hamjaamua hasa mtafuata nini.
Hatujaamua bado.
Kwa hiyo hayo yatakuwa kwenye mazungumzo. Mnadhani mtafikia mwafaka? Manake mara nyingi mnakuta mara purukushani hapa tuanze kusikia mambo mengine.
Hapana, hapana. Tushaona kwamba kuna mambo ambayo hatutofautiani sana.
Kwa muda mrefu ambao hata mimi ninavyokumbuka umekuwa kiongozi. Sijui kuna mpango gani wakati unaingia kwenye chama hichi cha ACT Wazalendo.
Ndio nilosema kwamba sisi kwetu sasa hivi suala la unachukua cheo gani it doesn't matter kabisa kabisa. Kwa hivyo mimi kwa kweli kama ulivyosema, muda mrefu nimekuwa kiongozi, lakini haina maana kwamba kama huna cheo kilichotajwa kwenye katiba huna ushawishi. Bado unaweza kuwa na ushawishi bila kuwa na cheo chochote officially.
Kwa hiyo 2020 mtachukua nchi.
Ndio lengo.
Mna muda mchache Maalim.
Sawa. Pengine mambo mengine kila ukiwa na muda mchache ndipo unapofanya kazi zaidi.